This was supposed to be. Yeah, it's okay.
Welcome, welcome.
Uriri in Migori County.
Welcome.
To Uriri.
Okay.
As we speak, he's also doing the same exercise in Uriri.
In Uriri, yeah?
I'm 2 weeks only. Yeah.
Oh, 2 weeks only.
Yeah.
You're welcome. This is a nice home.
Asante.
Thank you very much.
Congratulations.
Thank you.
Now we want to issue with you the certificate.
I want to congratulate IEBC insofar as clearing of the candidates and aspirants is concerned. But our main concern is on the main election on 8th of 8th. We want to see the same automated process that has taken place in clearing the aspirants to be replicated during the verification, the voting, the tallying, and the transmission of the results of the candidates who have won, particularly on the presidential election. We are very concerned that we should not have any systemic failures in this electronic system, because we don't want to see a situation whereby we have a dispute in election results. We have noted that the margins between the candidates, the NASA candidate and the Jubilee candidate, are very small. So the winning candidate will have a small margin of win, and if we'll have anything that IEBC will do that will bring any suspicion in terms of transmission of the results, it can easily trigger a system of chaos and confusion, which we must avoid. So I want to appeal to IEBC to do the same thing they did today, to do a proper automated process of doing the election voting, so that all of us will have faith in the final output.
Shukran kwa wale wote ambao tumekuwa katika hii safari ambayo imekuwa mrefu, na leo hii tumehitimu, tumetoka kiwango cha kuwa aspirant, sasa naitwa candidate. Na leo hii mimi nimepata cheti changu cha kusimama ubunge wa eneo la Hamisi. Yeah. Na la muhimu mno, ningependa kuwaomba wenzangu ambao tuko nao katika mute, tuko nao katika siasa, tafadhali tuheshimiane, tudumishe amani, tufanye siasa ambayo ni siasa ya sera, tuuze sera kwa wananchi, na iwe ni wananchi ndio watatuchagua. Na wakati tutafanya mikakati ya kupanga jinsi tukafanya mikutano yetu, tuheshimiane tukikutana, wafuasi wetu wasalimiane, wasio kupigana, ili siku ya kupiga kura wao wenyewe waamue nani atakuwa kiongozi wa Hamisi.
Na NASA ikiunda serikali, sitaki tubaki nyuma. Wengine wanatembea huko wanasema Gimose, Gimose Jubilee. Mimi Jubilee ulinipeleka huko. Ulinipeleka huko. Mimi niko chama cha Ford Kenya. Niko na viongozi wa Ford Kenya. Kuna viongozi wa Ford Kenya hapa, nimetembea na hao. Mna msaada mtoto yenu. Si mtoto yenu? Mnampenda? Mimi nampenda zaidi. Sasa 20 20 20 20 tarehe 8 mwezi wa 8. Tarehe 8 mwezi wa 8. Jameni, pigia Raila kura. Alafu fikiria Gimose. Alafu fikiria Msala. Nimemaliza kazi.